Hiyo simu,
Hiyo
Sikupei, kupatie funguo zangu.
nishike hii simu. Nimesema nipatie hizo funguo.
Nimesema job ni yangu.
Wewe mwanamke. Ah, nimesema wewe
mpatie, achana,
Sikupei funguo, funguo ni zangu.
mwanamke.
mpatie tu, chukua tu, achana hiyo juu saa hakuna haja
Excuse me.
Wewe
uuze hizo mtumba, achana ye mama,
nipatie hizo funguo.
Sikupei funguo.
mpatie tu funguo, atakurudishia, atakurudishia, achana.
Nimesema nipatie hizo key.
Ah, ah. Mpatie.
Nipatie funguo.
Amekataa. Vipi? Mic testing. I have to be like a presenter on the making. The caller sawa nini? Eski mkubwa, dakika moja tu.
Eh.
Hata mmeapia kwa video fulani nilikuwa na shoot huko, but hakuna shida, mko fiti.
Oh, tuko fit bro.
Poleni sana kwa kuwasumbua masee. We are trying to make certain advert na maybe mnaweza kuwa of help. Si help mbaya, sijui if you are common with this face ama mjaiona pahali.
Ah, ni kama nimekuonaona although uko familia kabisa.
Wapi wapi wapi, maybe ni jirani wapi,
Ah, ni kama nimekuona tu humu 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 tu.
humu tu around.
Just around this place. Ah.
Oh, because hata natoka hii place sana.
Oh.
Mi ni wa hii area, nafurahia sana.
Aha.
Mi ni content creator, so ukiwa fan of YouTube ama TikTok huwezi nikosa hapo, na pia si vibaya kuomba.
Oho. Aha.
Sasa mimi nimekuja tu kuomba support na si support mbaya.
Aha.
Kazi yangu ndo hii.
Aha.
Unajua wanasema mwenye ameomba anashinda, mtu anaibia watu,
Eh, anapewa. Ni kweli.
Mm.
na lazima tupige kazi, si ndio madam?
Mm.
Na tusipoomba tutasaidika aje jameni? Na si pesa, sisi bora uko na mikono ufai kuomba pesa,
Mm. Eh, especially
Mm.
unafaa upige kazi mwanaume.
mwanaume. Mwanaume lazima ujitume pia.
Ujitume ama utumwe. Anasema sisi tumechagua, hatutaki tutumwe.
Eh, lazima si wenyewe tujitume.
So tujitume.
You're right. Eh,
This is our job.
aha.
That is us.
Oh, it's a good one.
Comrades Flavor.
Comrades Flavor.
So unaona tunasonga songa, hatuko vibaya sana huku.
Aya, naona mnasonga songa.
Kazi tunasemanga kupumzika ni binguni. Kazi tunapiga kila siku, hakuna kulala.
Eh, hii dunia lazima ni kweli.
Tumetayarishiwa vitanda kubwa huko binguni, mbona tulala hapa duniani?
Tutapumzika mbinguni. Eh, you're right, you're right.
Tutapumzika binguni, kazi lazima tu.
Yeah.
So si tunafanya yetu, tunaacha Mungu afanye yake.
Mhm. Kabisa, kabisa.
Ndio maana nimewasimamisha nifanye part yangu, nyi pia mfanye part yenu.
Ah,
Part yenu si mbaya sana, yenu ni kunibonyezea hiyo ka subscription.
ni kweli.
Naomba hata watu wafike 1 million subscribers.
Oh,
Na watafikaje nikikaa kwa nyumba nilale?
aha. Hawawezi.
Nitawapataje nikienda kulala huko? So ndio maana nimetoka na nikawaomba.
Lazima utoke. Ah, oh.
Najua mko na smartphone, hamwezi kosa.
Ah.
Nawaomba tu.
Mwanaume lazima urushe blanketi huko.
Mbona unafanana na mtu unajua?
Nafanana na nani?
Unafanana na, unaona huyu CS wa Treasury.
Ehe. Wewe uko na mambo ndugu yangu.
Kweli, hebu uliza ndugu yangu hapo nyuma, angalia vizuri.
Sinafanana nani?
Na CS wa Treasury Mbadi mwenyewe.
Wala sijaiambiwa, wewe ndio unaniambia wa kwanza.
Hujaiambiwa hivyo? Mami, hujaiona hivyo? Nakwambia ama we labda umemzoea sana.
Sijaiona hiyo.
Ni mzee wako.
Nimezoea. Mm.
Umemzoea sana hadi huwezi ona.
Nimezoea.
But hey, mkuu anafanana na CS wa Treasury.
Eh, so ulikuwa unasema tu subscribe,
Si ndio? Ona, kila mtu anaona ukweli sana.
Ni ukweli?
Si ndugu yako.
Ah, si ndugu yangu, si ndugu yangu, si ndugu yangu, si ndugu yangu.
Tuambie tu, connect tu. Mimi hata akinipatia kazi ya kufagia ofisi sitalalamika.
Hata mimi napiga tu hustle vile wewe una hustle hapa. Eh, umesema tu Comrades Flavor.
Hapana. Comrades Flavor. Najua labda si in-law wako na unanyamaza.
Oh.
Semeni tu.
Mm?
Semeni tu kama ni in-law wako tu unasema. Sisi hatutaki hata kazi kubwa. Hata kama ni kumpiga tu picha asubuhi akiamka, akienda kuoga ni mapicha tu. Acha tukae hivi nyuma, oh, acha afiki huku.
Hapana, si
Ama turudi tu nyuma pia.
Wanapita.
oh.
Oh, wanapita.
Ama hata kupiga tu picha na yeye.
Hata kupiga tu picha na
Hapana, si ndugu yangu.
Ungekuwa.
lakini ni
Angekuwa ndugu yangu hata ningekuwa natembea kwa mguu hapa kweli saa hizi bwana. Si wewe umetupata tunatembea tu kwa mguu.
lakini na uliza labda uko humble.
Eh? Siwezi kuwa ndugu ya Mbadi yeye ndo ana control budget ya Kenya mzima alafu mimi natembea kwa hapana.
Labda uko humble. Labda nani amekwambia watu wanatembea uko humble sana.
Eh, hapana, si ndugu yangu.
Si ndugu yako completely, but you look alike.
Mm, bado bado. Oh, asante.
But what I know, mna share nini?
Mm.
Inaitwaje? Mna share the same inaitwaje? Mna share the same either father, ukiangalia vizuri, I think mna share the same parent.
Mm. No, we are not even related.
We are not related in any way.
But you can't know. It's only your dad who knows.
Eh, maybe, maybe, maybe baba yangu.
Or his dad. It's either your dad or his dad.
Eh, unajua mambo ya wazee nayo haijulikani pia. Mm, ni kweli kabisa. Mm.
Angalia Comrades
Umesema Comrade
Sasa
Flavor.
Flavor,
najaribu
Yeah.
ndio hiyo nimeisearch.
najaribu Comrades Flavor.
The only flavor in the city.
Mm.
The rest are spices.
Ni hapa.
But mna. Santi. Ona hii.
Mm.
Kwa subscription.
Mm.
Mna show love hapo hivyo. Mna ile.
Oh, acha pia mi nitafute hapa.
Kwa sawa. Comrades Flavor.
Kuwa natafuta bundles kidogo ndio nijenge pia ndugu yangu Comrades Flavor.
Lakini huenda uulize
I think ni hii.
hiyo. Hata usithink ni hii.
This one, ah? Oh.
Hapa don't even think ni hii.
Ni kweli, ni kweli.
Si unaona 2K video 485 subscribers.
Oh, subscribe.
Turn on notification.
Aha.
Ndugu yangu uko ndani kabisa.
Oh, asante, asante bro.
Welcome to the team. Hata niko na good news juu ya hiyo story. Acha sasa niwaambie kitu.
Ehe.
Si ni madam, unajua sitaki kuongea story zingine kama si madam.
Yeah, I mean,
Eh,
Ni madam.
mm.
Wewe ndo main.
eh, ni mama.
Wewe ndo unachunga mzee. Wewe ndo unaosha hii suti vile na wewe ndo una ensure mzee kabla atoke ameng'ara.
Ni kweli.
Si ndio sasa.
Kila kitu ni kwa mkono yako.
Eh, ni kazi yake.
Tunaingia festive. Na before tuende festive, kuna competition, ama I'd rather say kuna competition sisi tumenominatiwa.
Mm.
We are going to represent Kenya in South Africa on 22nd of nini.
Mhm. Hi. Congratulations.
Thanks sana.
Congratulations.
Sijui nijisalimie ama but ni kazi tu, ni kazi tu.
Congratulations bro. That's a good work. Yeah.
Unajua ukifanya kazi inakuwa appreciated.
Um,
Mm.
na Mungu pia anasaidia.
Na tunaenda kumenyana na watu wa Afrika nzima, lakini hatuwaogopi. Hata sisi ni binadamu, hata tuko na miguu kama yao, mdomo kama yao, juu ni kuongea tu ndio inatupeleka huko.
Ni kweli. Kama wao. Mm.
Eh.
Eh,
Ilikuwa ikuwe hii 5th lakini walipostpone to 22nd huko Johannesburg.
oh. Mhm, South Africa.
But sasa aibu ni moja, mimi naenda kurepresent watu hawanijui.
Mm.
Unaona vile hiyo kitu ni aibu. Ndio maana unaona tunatembea tembea, jua hatu imagine wewe unijui, madam anijui, si wale watu watanicheka bana.
Mm.
Ambia tu jamaa tu atulie na hii simu kwanza, hii information ni important sana.
Lazima. Mm.
So madam anijui, mzee anijui, tunatoka area moja. Nikienda huko si nyinyi ndio mtanilima online bana, na vile Wakenya watulie online, watasema huyu hata si Mkenya.
Lakini hata hivyo hatuwezi kulima. Si unaona ingekuwa tunataka tuko na nia ya kukulima.
Lakini venye tumesubscribe si chenye tutakuja
Na pia mwambie
Eh, at least
tutaona ama
marafiki, pia mnaambia watu wengine, ambieni marafiki.
tumesubscribe. Eh, wa subscribe Comrades Flavor
Unajua mkiwa wengi inakuwa vizuri.
mm.
The only flavor in the city, the rest are spices.
kabisa. Yeah, I will do that. I will do that. Personally, mi nitafanya hivyo.
Sasa our sponsors walituambia juu pia mnaweza jiuliza kazi gani tunafanya. Mami kuja hata hapa nyuma ni sijala jaanza kurekod, but ni ile nikikuuliza siri fulani ya mzee unaniambia, nikiuliza mzee siri yako naniambia.
Oh, okay.
Eh.
Mwambia relax tu, atapangwa.
Sasa sijui ni nani sitakuwa namba.
Mwambia tunataka kuongelelea kitu yenye hata hiyo phone call sidhani italeta. Au sponsors wakaniambia
Mm.
Eh.
sisi mara mingi tunafanya content ya mafamilia.
Mhm.
We love family, we cherish family. And family is the basic unit in a society.
Mhm. True that.
Without family haungezaliwa, without family ungezaliwa. Na mimi mara mingi si encourage watu, hata nikiona mwanaume anasema naogopa ndoa, huyo ni mwanaume mpumbavu tu.
Kweli.
Juu ndoa ni kama
Mm,
tulia tu bado. Sasa huyo ni mtu akisema naogopa ndoa, huyo ni kama anaogopa kuzaliwa.
kabisa.
Na mzazi wake angeogopa ndoa, angekuwa pahali.
Eh, hata wetu wangeogopa, najua sisi hatungekuwa hapa sahii.
Amngekuwa pahali. Mko na watoto
Eh, tuko na watoto, watoto wawili.
wangapi? Sasa imagine mngeogopa ndoa. Saizi najua mkicheza na watoto mnafurahia. Juu you took a risk. So akaniambia tafuta kwanza, ni boma kubwa.
Yeah, true.
Sijui Christmas mna celebrate Nairobi ama kwa mbali.
Ah, unaleta hiyo maneno ya mbadi. Hii Christmas tulikuwa tumepanga twende nyumbani.
Unajua, najua uko tu humble lakini sawa. Najua utanipanga, utanipanga nyumbani.
Eh, tulikuwa tumepanga tufike nyumbani kidogo.
Nyumbani kwao ama kwetu.
Ah, kwetu kwetu kwetu, hatuwezi enda kwa kina mama.
Bas, sasa kuja tuonge. Sasa kuja tuongee hii.
Eh.
Oh, mama ulishamalizana na yeye. Si. Huko usikue tu unangoja matanga ndio uende kwa kina mama.
Eh.
Mami kuja tu hii side bado.
Mm.
So ama acha mi nisimame hivi, mami kuja na hii side tena. Acha tu nikusumbue juu nakupanga hapa vizuri.
Mm.
Nikaambiwa this is festive season na hakuna kitu Waafrika hupenda kama mbuzi wakati wa Christmas.
Mm. Yeah, mbuzi.
Na mbuzi juu unajua hadi mbuzi hupanda bei.
Mm, nyama nyama.
So akasema situtolee watu mbuzi.
Kambuzi waende wakule.
Oho.
Cause nini mbaya wakikula mbuzi tumekosea wapi?
Ah, sioni kama kuna shida.
Si hakuna shida.
Hakuna shida kabisa.
Wakasema si utoe mbuzi, tukasema yenyewe ni muhimu tufanye nini? Tutoe kambuzi. Na wamesema random family. Mi nimekutana na nyinyi, mi sitaki familia yenye si random. Otherwise ningeambia ndugu yangu akuje na bibi yake
Yeah.
Mm.
Eh, wakule hii mbuzi.
wakule hii mbuzi, but hii mbuzi akisha kuwa yenu, hakuna haja tuichange kuwa ya mtu mwingine,
Tunashukuru sana.
Mm.
lakini ina depend na qualifications. Msha qualify vitu tano, ni vitu viwili tu zimebaki.
Eh, eh.
Ya kwanza ilikuwa ukuwe fan, naona mshakuwa subscriber, tick.
Haya, tushasa.
Ya pili ilikuwa mkuwe sasa fan. Unajua ukishakuwa subscriber wewe ni fan.
Mm.
Mhm.
Ya pili. Ya tatu ilikuwa ukuwe na familia, si mshakuwa na watoto, mko nao.
Eh, tuko na familia
Ya nne.
wako.
Ya tano mko ready? Ya tano ni lazima mkubali tunaisema kwa kamera, juu hatuwezi isema chini ya maji, hatutaki kujificha ndio watu waanze kusema ni uongo.
Eh, eh.
Okay.
Mko sawa na kamera?
Ah, ah, mi sina shida,
Mimi niko sawa.
Washa washa hiyo kitu.
mi sina shida na kamera.
Ati acha change but ndio tuendelee basi sasa kwa kamera. Hey, bana jamaa amechange mwenyewe, mtu anasikia njaa amanyia msikini.
Hey, tunasikia njaa kwanza.
Hata mtashangaa, unajua tulikuwa tunaongelelea mbuzi.
Nimesikia mambo ya mbuzi.
Nasikia njaa nimekula tu sahi.
Hapo amekula amekula sahi,
Nimesikia mambo ya mbuzi, njaa yenyewe ikakuja tena.
Kabla tujatoka sehemu tumetoka kwa nyumba.
labda ni Mluya. Sasa Waluya
Hata umejua ni
amekula ni amekula lunch,
umekula tu lunch. Unajua Waluya tu.
hajakula kuku, unadanganya mami. Sema sema labda umemwekea Indomie.
Ah, utakula kuku.
Mluya Indomie afike stage ashasikia cha already.
Mm. Ah, danganya danganyi, nimekula kuku. Eh, ni ukweli, ni ukweli, nimekula kuku.
Sema ukweli. Alafu hii uchumi bado mnakula kuku, alafu mnakataa ati wewe si brother wa Mbadi.
Unajua saa zingine Mungu akubariki pia hufai ukatae. Ikikuja imekuja.
Ujinyime, si
Eh, alafu pia hufai kujinyima kwa sababu ati ni wakati mgumu pia.
unibariki pia hata.
Eh, Mungu atakubariki. Si tumesubscribe hapo.
Amina.
Eh,
Tulikuwa tumebakisha ya kamera ishawashwa, tulikuwa tunaenda namba
aha. Five.
saa hii ilikuwa namba 5. Ah, ilikuwa namba 6, ni moja tu imebaki.
Mhm.
Kazi yetu ni kufanya usafi ya mafamilia vile niliwaambia. Na kwa hiyo usafi, mami, rudi nyuma kidogo ndio tukuangalia, ndio ukiwa mchafu kwa hiyo usafi yetu tunakuona vizuri, si ati tunakuficha.
Mhm.
Mhm.
Eh.
Usafi vile tulikuwa tunasema, nilikuwa naongelelea mambo ya family. The family ndio basic unit kwa society, na ile love tuko nayo for the family.
Mm, kabisa.
Lakini watu wengi siku hizi huishi kwa udanganyifu.
Mm.
Uko na mzee, kumbe we ni wa pili. Na kwambi, unajua heri mtu anasema niko na watatu wanne. Sasa from there tatu, au unajua tuko wanne.
Ah,
One.
Kama yuko kwa wa kwanza, unapigia hata wa pili simu, unamuuliza kwa hapa ama watatu, inafaa inakuwa hivyo.
eh, ni kweli.
Mm.
Lakini siku hizi wanasemanga, watu wengi wanasema monogamy, but si hata monogamy. Mzee ako na mwingine analipia rent Mirema, mwingine Githurai, mwingine Kangemi.
Mm.
Sasa hata wewe unajisifu ati afadhali mimi peke yangu. Yeye anakuja tu end month ati saizi niko chini, lakini ukiangalia mpesa vizuri, mapesa zimetumwa,
Nimekula.
na hiyo ndio kitu hatutaki.
Eh,
Hatutaki siku umekuja kulazwa pema peponi, madama anashangaa watoto ni kama 10 na yeye ako tu na watoto wawili na wote wanataka mali, na wewe ndio ulikuwa na mzee.
eh, ni kweli.
Si watu jifiche.
Eh, ni watu hujificha.
Pia tukirudi upande, kuna kina mama wako na watoto wengi hata si wa mzee.
Mm.
Unapata firstborn si wako, nilipata wengine ako na watano si wake. Kuna MP mwingine juzi juzi, sitataja ni nani, vile hali yake alikuwa anadhani kuna watoto wangapi, hebu niangalia.
Eh.
Mimi nawaambia kitu iko na ni vitu za uchungu sana, inauma, inauma pia mwanaume cause yeye vile alidhani.
Mm.
Acha niwaonyeshe, isikuwe nawaambia rumors. Unajua ni vizuri tunaona hizi vitu za kuelimishana.
Mm.
Iko wapi photos zangu? Photos hapa, hizo huwa na note juu hii ndio kazi yangu.
Mm.
Sitaki nikikuja hapa kwa uwanja nawaambia stori za jaba. Nataka tu jisomee peke yako, si ati ni ikuwe ni mimi nimesema, isome tu, waisikie kwa sauti tu.
The late MP died believing he had nine children.
But that was until DNA test results showed only four were biologically his. Details in the comments.
Only 4 out of 9. Imagine amepangwa wangapi?
Eh, watano.
Na ni MP.
Mbunge.
Huyo ni mbunge, si sisi. Si wapita njia sisi wenye tunatembea.
Eh,
Sembuse sisi.
ni magumu.
Ndio maana tulikuja na hii program. Kama huyo ni mbunge, imagine man. Mbona huwa mnatupanga hivyo kwanza? Mbona mnatupanga hivyo? Badala tu waseme tu. Mbona?
Ah, hao ni wao.
Wewe huwezi panga wako.
Ah, sidhani.
Uko sure?
Yeah, niko sure.
Huwezi panga wako hata kidogo.
Hapana.
Ndugu, unajua pia hawezi sema anaweza panga. So ndio maana tunakujanga kwa kitini tu usafi.
Mm.
Tunanyoa simu. Ukweli ya kwanza huanza huku. Hii ndio DNA ya kwanza yenye the most affordable DNA ni kuangalia simu ya your partner. Watu wanasemanga ati hapana, tunaheshimiana.
Ehe.
Hiyo heshima tu huyo MP alikuwa anaheshimu bibi yake. Ona vile alipangwa watano. Saa zingine heshima huwekwa kando, tunaangalia simu.
Mm. Ni kweli.
Tukimaliza ikiwa safi, ikiwa safi, ndugu yangu mimi nawapatia mbuzi, msonge nayo.
Mm.
Ikiwa chafu mtani, huyu radhi ni wacheke tu kikando kando, niwaache nyinyi mfanye nini?
Lakini mi najua hii mbuzi tunaenda naye.
Asante.
Eh, ama si tunaenda na mbuzi?
So niambie,
Tunaenda nayo.
Eh.
niambie kama nafaa nianze na mwanamke ama mwanaume.
Ah, mimi sina shida na yangu. Mimi penye
Kwani uko na shida na yako?
Ah, sina shida.
Ladies first. Napendanga ladies ndio nijue hiyo DNA kwanza, mwanaume apite haraka sana. Weka password, password.
Eh.
Lakini nikipata kitu mbaya mimi nitawacheka tu. Nika kikazi tu. Unajua mimi ni kikazi tu, juu ni nyinyi mnapendana si mimi.
Hauwezi saidia.
Sasa yani nitasaidia mtu anagongewa aje? Hatuwezi angonga.
Eh, eh.
Kishagongwa hakuna kitu. Hata wewe ungekuwa mimi ungecheka tu juu sasa nifanye.
Mm. Lakini lakini lakini
Unaona hata mtu anafanya kwa mochari anaomba tu watu wakufe.
Mm.
Akisikia tu kulikuwa na watu wamekufa pale ata celebrate juu amepata school fees ya watoto.
lakini sisi tunajiamini.
Usemangi sisi, sema wewe.
Mimi mwenyewe najiamini.
Ama unakanga na yeye 24/7.
Eh, ah, sikai na yeye 24/7.
Asante. So madam pia aseme tu yeye because men can embarrass you.
Hata mi najiamini.
Unaweza sifu mwanaume lakini aibu unapata mbele.
Mm.
Eh, mm.
Ndugu yangu, mimi niligongewa watatu.
Eh, pole.
Niweke fingerprint hapo. Unaona vile ako na fingerprint hadi kwa keyboard.
Eh,
Sijui yani.
Mm?
Mbona uko na fingerprint hadi place ya kusave number? Ndio wasione phone book.
Ah, ni watoto wanapenda kucheza na simu.
Hivyo ndo mnaonea watoto.
eh,
Hadi wakisenda I love you utasikia ni mtoto alituma kimakosa. First born aka out.
Ako 7.
7.
Mm.
Hiyo huyo ashajua ukora. But usimwekele. Kuna words tunajua ya mtoto wa class 7.
eh.
Mtoto wa class 7 hawezi andika love message.
Ah, eh?
Ati anaweza.
Haezi.
Hawezi.
Haezi.
So ni grade 1.
Hiyo ni grade 1.
Anaenda grade 2.
Mm.
Mm.
Cha tuende message. Hey, fingerprint. So huwezi ekelea mtoto. Fingerprint kila pahali.
Eh, eh.
Ona fingerprint imewekwa hadi inafaa ifinywe na miguu.
Ndio hiyo.
Hata sijui tuite miguu print.
Eh. Enda na mbuzi.
Tunaenda na mbuzi.
For sure.
Mbuzi tunaenda nayo.
Hmm? Huwezi jua until tujue, unajua hata mimi naomba muende na mbuzi.
Eh, ni kweli.
Ndugu yangu, sasa acha tuangalie maneno word by word.
Mm.
Sisi tunatafutanga mambo heavy heavy, zile zinakuuma na si kupenda kwetu. Tunaanza na zile horny. No results found.
Eh.
Nimeanza tu na horny ukakata. Come, did you come inside?
No results found. Ni kazuri.
Eh.
Tunauliza condom. Zile hivi hivi huku hatuwekangi mtu. Condom, unaweka condom haiko. Kwani una tense?
Hapana.
Umeitumia pale?
Ah.
CD, no results found. Squat. Zile heavy yenye hata wewe ukiona unalia tu, hata ukilia watu wanasema unafaa kulia tu.
Eh.
Tuangalie love, love hizo ni kidogo. Abortion. Umeanza tu abo, no results found. Ni mazuri, mzuri naona. Pregnant. Preg. I no results found. BNB. BNB. There's a result. Ushailala BNB mami?
Hapana. Sitaikuwa huko.
Umesave mzee aje?
Babe.
Tuende hivi meeting. Hii ni meeting ya conference meeting ni ya wababa tu. Hii si ya hii si.
Eh.
Mimi nikiangalia BNB naona it makes the two of us. Last time ulivunja meza ya BNB na mastingo zako. You remember hadi tukalipa. Lovely day anyway, bye.
Wa?
So tulia tusome. Kuna mtu hapa sitaki hata tuone ndiye akuja tusumbue. Kuja tu, kuja na hii side ya chini. Unajua Enoch, unaona hapa ni Enoch.
Mm. Enoch namjua.
But I'll see you on Saturday. Keep safe. I miss them. Brown soft thighs and not forgetting the juicy heart. I miss you too. Akiwe mtu hataki kuona kanisa haezi jua uko na this nasty anyway.
Eh,
But it makes the two of us last time.
huyu ni Enoch ametuma.
We, hawa wamechat. Tuanze November. Hey, Maika mama, niko meeting side za Ungwaro but namaliza. It has been a heavy week. Thank God nilitumwa Nairobi. Your hazi yako Nakuru for 3 days unaonaje? Hey babe, sorry for that. Speaking of heavy week, I guess a heavy week comes with heavy strokes and here is not around. Kama ni kuchora ulimchora aende mbali ndo tubaki na mambo zetu. By the way, mtu asijue if watu unanikulanga. Ndio maana I told you last time usikuje kunipick kwa job. Kuna wamama wako na umbea hapo. And sisi wewe ndo chairman wa kikundi kwa church, must tucheze ngoma. We can meet later in the evening. Juu sitafungua kazi leo na kesho niko off babe. All right, I'll share my pain. Keep time juu sitaki za giza. TC, I thought za giza ndo tamu. Anyway, see you next. I'll send you 2K kula kalunch alafu see you. Remember not to forget your bra leo kwa gari. Kwani watu wanasahau bra kwa gari ama mimi ndio sielewi.
Eh.
Sitaki kumezwa huku, be careful. 26 November, hey morning, umeamka ama unalala bado? If unalala wake up na kupika. Pale kwa raunda ni 1 hour. Mzee anajua narudi leo, so we have only day to misbehave. I went to clinic kitambo silali, maisa na kuwa na feel poa. He had a severe headache but narudi. Niwekeza Uber all right, so to meet later. Juu leo sina a lot of errands to run. Till let me reach home, nimwache na anti yake. More love, take care. Mtu atakuwa sawa. Ati thanks baby, see you. First December, jana huku kwa kanisa WhatsApp ati hey sorry I woke up with a running stomach, kanisa singeka. I decided to chill at home at least ni rest. But I'm cool, I took some medicine. Hata ndio naenda kazi ati oh sorry about that, I'll call you later. All right, 2nd December. 2nd December ni jana ama leo? Ni leo. I'll see you on Saturday.
Eh.
Keep safe.
Second ni leo.
I miss them brown soft thighs and not forgetting the juicy you. Bibi yake akajibu I miss you too. Akiwe hata mtu akikuona kanisa hawezi jua you are this nasty anyway. It makes the two of us. Last time ulivunja meza ya BNB na mastingo zako. You remember?
Kuna kitu huwa anakosa kwa nyumba.
Babe, tuache kuongelelea hizi mambo hapa kwa barabara.
Kama ni nguo, nguo nanunua. Ah, nimesema wakati naongea unyamaze. Kama ni nguo kwa nyumba mi nanunua. Kama ni chakula nanunua. Eh? Kama ni rent mimi nalipa.
Babe, please.
Hata nilimfungulia biashara. Hiyo biashara inakuwa mentioned up. Mimi ni mtu najinyima bro. Najinyima kabisa. Nimejinyima kabisa kila kitu nikamfungulia biashara ya mtumba, auze nguo kwa at least asikae kwa nyumba. Eh? Alafu hii ndio anakuja kunilipa.
Babe, twende tukaongelelee huko. Mbona unatoa mambo zetu huku kwa barabara?
Twende tuongelee nyumbani nini? In fact nataka kuongea kila mtu ako hapa akuja asikie.
Ah, wote ni strangers. Mbona tuna
Unacheki ni bro? Nilisacrifice, eh? Mimi hadi nafanya odd works, odd jobs. Eh? Mpaka nafanya kazi za kwenda kuosha wazee. Wazee ndio ni make sure huyu mtu ako comfortable. Natembea kwa plots za watu na, kwa suburbs naosha wazee ndio nipate pesa Nikuje nisaidie huyu mwanamke, ni make sure anakaa maisha mzuri. Watoto wetu wanaenda shule.
Najua hiyo yote babe.
Una get?
Babe, let's talk, okay?
Nimesema wakati naongea usiniguze.
Acha tuongee. Tunaweza enda home tuongelelee home.
Unasikia? Twende tuongelee home aje.
Mami, achana naye.
Nimesema wakati naongea usiniguze. Nafanya odd jobs.
Mm.
Nafanyia watu kazi. Hata hiyo biashara, like nilikuwa nafanyia watu kazi ndogo ndogo, odd jobs. Nika sacrifice nikamfungulia hiyo biashara. Ndio asikae kwa nyumba. Imagine mimi nafanya hizo odd jobs, alafu nimemwandikia nani kwa nyumba? Nimemwandikia maid kwa nyumba, anamsaidia kila kitu. In the name that yeye ameenda kufanya biashara huko sokoni, at least alete tuweke kwa meza pamoja. Alafu hii ndio unakuja kunilipa nayo.
Listen babe, listen. Listen, tunaweza ongelelea hizi vitu home. Mbona unaongelelea hapa na kuna watu?
Tuongelelee nyumbani namna gani? So mimi nilikuwa na sacrifice, na sacrifice mimi najinyima na kufungulia biashara.
Sio hivyo.
Enoch akuwa kuja na gari kukupiki kwa biashara zangu. Imagine una aibu. Una aibu. Yani you don't have even that shred of tenderness in you.
Babe, please.
Una hiyo katasi.
Mkubwa.
Enoch, unaona Enoch hadi ni mtu ako na bibi na watoto. Una hiyo aibu? Wewe uko na watoto.
It was just a one time mistake.
Uko na watoto, hiyo ndo kitu unaweza amua kwenda kufanya. Hata huwezi heshimu watoto.
Watoto nawaheshimu.
Imagine hadi messages zinasema unaenda na mpaka unasahau bra kwa gari. What kind of a thing is that? Alafu unaanza kunibebebu hapo. Unanibebu nini hapa?
Babe, please. Twende home tuongelele.
Unanibebu nini?
Twende tuongelele.
Twende tuongelee kwa nyumba nini? Kwanza nitashout watu wenye wako huko wakuje wasikie.
Come on, babe.
Eh?
No.
Hivyo ndio unaweza amua ukuje unilipe, si ndio?
Sio hivyo.
After nimefanya hizo vitu zote. After
Mkubwa huyo.
Please, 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 babe.
nimekusacrifice hiyo yote.
Mkubwa.
Please.
Eh?
Mi naona tu huyu mwachie Enoch kama anaona Enoch is the best.
Ah, hapana bro. So imagine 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 unaenda mpaka mnavunja meza ya BNB.
Wacha kutuharibia boma babe. Mbona utuharibia kwetu?
Ni nini mimi sijai kupatia? Ni nini? So wewe Enoch anapanga mimi niende Nakuru ndio yeye akuje akuchukue muende na yeye mlale na yeye kwa BNB. Ni nini sijawahi kufanyia?
Babe, can we talk?
Eh?
Can we at least calm down and talk?
Imagine hata unaona nini bro? Huyu msichana tulipatana na yeye when we were so humble. Tulikuwa down to earth. Tumeng'ang'ana kila kitu, tumesacrifice hadi tulikuwa tuna grow. Unacheki hadi nilikuwa nimenunua kaplot pale juu, nilikuwa nimepanga kujenga. At least nisiendelee kulipa rent.
Can you stop?
Kumbe hii kitu ndio unaendelea kupanga.
Acha babe, acha kushinda ukiongea mambo ya kwetu, uone watu wamejaa huko kwa barabara.
Hata hiyo biashara nilikuwa nafungua at least inisaidie, eh? Inisaidie tujenge tukae pamoja kama familia. Kumbe hii ndio mambo unanipangia.
Na si tutajenga na tukae pamoja kama familia.
Tutajenga aje wakati mnazunguka zunguka na Enoch ukiacha bra kwa gari yake?
Babe, please.
Babe nini? Nimekuambia usinibebu hapa.
Mkubwa.
Usinibebu hapa hata kidogo.
Mkubwa. Mkubwa.
Eh?
Tumetoka mbali, acha
Mkubwa.
Hii ndio unacheki,
kitu kidogo iwezi fanya tuharibu ndoa yetu.
Naelewa kitu na
hatuwezi endelea kukaa hivi. Hatuwezi endelea kukaa
wafanya.
Please.
hivi.
Acha kushout, ona watu wanapita hapo kwa barabara.
Eh? Wacha watu wapite, watu wanapita, watu wanapita. Mbona wakati ulikuwa unafanya na Enoch huku unafanya hivyo?
Can we talk about this? Can you calm down and we talk? Calm down, we talk.
I calm down wakati ulikuwa unafanya, mbona hukuniambia ni calm down?
Calm down tuongee.
Nimekuambia na usinibebu na usiniite bebu hata mara moja.
Mkubwa. Hii acha nikwambie man to man. Najua amekukosea sana. Heri tu uende tu utulie kwanza. Ufikirie na we mami tu kama umeona Enoch ni the best, heri umwachie tu Enoch akae na.
Bro, hakuna kutulia hapa. Unaona the best thing I will do hapa, eh?
Mm.
Mimi kenye nimeamua, si wewe umechagua Enoch, si ndio? Eh, umechagua Enoch. Na umejua Enoch bado ako na bibi, si ndio?
Sijamchagua babe, wewe ni bwana wangu.
Na ako na watoto. Wewe umeamua kumchagua, si ndio?
You are my husband, wewe ndiye nitachagua kila mahali.
Alafu mimi nimekufungulia biashara. Kwanza hizo funguo za biashara za duka ziko wapi? Nipatie. Nimesema nipatie ufunguo za duka.
Usiguse, achana na mimi.
Nitakumulika bare, nitakumulika bare we mwanamke.
Mm.
Achana na funguo zangu.
Nimesema nipatie funguo.
Mkubwa.
Kazi ni yangu, achana na funguo zangu.
Nimesema nipatie funguo.
Ah ah, usimpige mkubwa.
Umeweka wapi funguo?
Achana yeye.
Chukua funguo zangu.
Nitakutandika kofi wewe.
Usijaribu kuchukua funguo zangu.
Achana yeye.
Nitakumulika.
The job is mine.
Mami, mami.
Nimesema hebu nishikie hii simu.
Ah, nipatie hiyo funguo nikwambie.
Ah,
Ah, achana yeye.
hebu nipatie simu,
Hiyo
Sikupei, kupatie funguo zangu.
nishikie hii simu. Nimesema nipatie hizo funguo.
ah,
Nimesema job ni yangu.
Wewe mwanamke.
mpa usimu.
Ah, nimesema
Achana.
Sikupei funguo, funguo ni zangu.
wewe mwanamke.
Mpatie tu.
Excuse me.
Chukua tu. Achana hiyo. Juu saa hakuna haja uuze hizo mtumba.
Wewe
Achana yeye. Mami.
nipatie hizo funguo.
Sikupei funguo.
Mpatie tu funguo atakurudishia.
Yaani nikukujia nitakumulika.
Atakurudishia. Atajam. Atajam tu atakufunga. Ama anaweza choma hizo nguo.
Funguo ni zangu sio. Job ni
Ah, ah, achana nayo mkubwa. Chukua tu simu. Achana.
Nimesema nipatie hizo key.
Ah, ah.
Mpe funguo.
Mpatie.
Kama na life.
Nipatie funguo.
Amekataa hivi mpatie.
Achana naye.
Achana nayo tu, achana nayo.
So unataka kukaa na hizo funguo, si ndio?
Achana.
Kaa na hizo funguo. Eh, umesikia?
Achana nayo.
Kaa na hizo funguo. Mimi si ulikuwa unaenda hivyo, mimi narudi nyumbani. Kaa na hizo funguo na uende nazo kwa Eno. Umesikia? Eh, uende nazo ama muende mlale kwa hiyo BNB mlikuwa mnalala na yeye.
Si ungemwachia tu funguo.
Na usirudi nyumbani.
Sasa hata angempatia tu funguo bana. Mkatie tu hiyo kitu, mimi sisemi kitu ingine.